Kazi yangu kama waziri wa utamaduni ni kuhakikisha nchi yetu haiharibiwi na wale wanaotaka kuiharibu kwa kufundisha vijana wetu matendo mabaya. Lakini kama waziri wa sanaa ni kuhakikisha sanaa haifi kwa kuhakikisha kwamba wale wanaoingiza kazi ambazo haziko chini ya kiwango tutashughulika nao. Kwa hiyo maboresho katika operesheni hii, tutafuta leseni za wote tuliowakamata wakifanya biashara kinyume cha utaratibu, tutawapeleka kwenye vyombo vya sheria na tutafanya operesheni sasa mtaani kushughulika nao. Na sehemu ya mwisho, wako wanaozalisha nao nitakuja siku na saa wasioizani, nitakuja kuwachukua.
Pengine mheshimiwa, watu wangetaka kufahamu sasa kwamba hii operation mara kadhaa mmekuwa mkifanya, kwamba hii itakuwa na maboresho katika kuwafukuza, ndio maana kwamba itazaa tija kuliko operation zilizopita.
Operesheni zote zilizopita mtakumbuka tulikuwa tukikamata, tunafunga maduka kwa muda, tunachukua mali zilizokuwa na stika, zenye stika tunawaachia. Tukiwaachia wakifungua baada ya muda wanachukua tena bidhaa ambazo hazina stika. Sasa safari hii tunasema badala ya kuendelea kufunga fungua funga fungua, tunafuta leseni basi.
Na katika tathmini pengine nchi imekosa mapato kwa kiasi gani kutokana na hizi bidhaa ambazo zimekuwa hazipitishwi katika taasisi husika, kwa mfano TRA?
Bado wataalamu wanachukua hesabu zake, lakini ukiangalia utakuta ni hela nyingi sana. Tumepoteza hela nyingi sana kwa maana ya hela, lakini pia watoto wetu wameharibika sana. Nyewe Watanzania mtakuwa mashahidi, watoto wetu mpaka mashuleni wameanza ushoga, mapenzi ya jinsia moja, na ukienda huko unazikuta DVD za matendo hayo wanazo hawa watu. Sasa unasema tukiachia hivi hivi tutafika mahali tutakuta taifa lote limejaa mashoga, limejaa watu wanaofanya mapenzi ya jinsia moja na matendo mengine ya hovyo ambayo kwa kweli hatuwezi tukaruhusu.
Nashukuru sana mheshimiwa.
Kuna maduka mengine kama vile Internet Hub pia wanafanya dubbing za hizi CD na kuuza. Labda hili mmeliangalia vipi?
Ndio hilo niliosema wale wazalishaji, kwa sababu huyo anayefanya hivyo ni mzalishaji, anatengeneza, na pale ndani mtakuwa baadhi yao mliokuja mmeona mtu ana CD na pia ana cover. Huyu ni mzalishaji, huyu kesi yake itakuwa tofauti na muuzaji.